Yes, anaitwa Hafiz Wontah Konkoni, mchezaji wa kimataifa kutoka katika taifa la Ghana, ametambulishwa rasmi katika klabu ya Yanga. Ndiyo, ni usajili ambao kwa vyovyote vile inaonyesha kwenye makaratasi kwamba utaisaidia sana Yanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu mchezaji huyu wa kimataifa wa Ghana ambaye nafasi yake ni mshambuliaji kinara katika klabu aliyotokea Bechem ya ligi kuu ya Ghana, amekuwa katika kiwango bora sana cha upachikaji mabao. Katika msimu uliomalizika wa ligi kuu nchini Ghana amecheza mechi 24, amefunga mabao 15. Utaona hapo katika ile kitu tunasema goals per match inakuwa ni mabao 15 katika mechi 24, unapata 0.625. Hii inaashiria kwamba yeye ni mchezaji ambaye ni usajili sahihi kwa klabu ya Yanga, kwa maana ya kwenda kuongeza makali katika safu yao ushambuliaji ambayo hivi karibuni imepungukiwa kidogo baada ya kuwa na taarifa kwamba mshambuliaji wake kinara, mfungaji bora katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika, tunazungumzia Fiston Kalala Mayele, hata kuwepo tena kikosini. Maana Mayele alimaliza ligi kuu akiwa na mabao 17 na kutoa pasi saidizi za mabao 4, kuchangia mabao 21 moja kwa moja kati ya mabao 61 yaliyofungwa na Yanga na kuiwezesha kutoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo. Lakini Mayele nakumbukwa pia katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF alifunga mabao 7 na kutoa pasi saidizi za mabao tunasema assist 3, na hivyo kuchangia mabao 10 kati ya mabao 17 yaliyofungwa na Yanga ambayo ilifika fainali ya kombe la shirikisho na kuweka historia nchini kwa klabu yake yenyewe ya Yanga, lakini pia historia kwa ligi kuu Tanzania bara kuwa na timu ambayo imefika fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika CAF ambalo lilianzishwa mwaka 2004 baada ya kuunganishwa kwa kombe la washindi lilianzishwa mwaka 1975 na kombe la CAF lilianzishwa mwaka 92. Yalipounganishwa na kuzaa kombe la shirikisho mwaka 2004, hakukuwa na timu nchini iliyowahi kufika fainali. Sasa Yanga wamefika hapo katika msimu uliomalizika kutokana na jitihada za wachezaji wake karibu wote, hususan Fiston Kalala Mayele kwa mchango wake huu wa mabao 10 kati ya 17 aliyoyafunga. Sasa kuondoka kwa Mayele, matarajio ni kwamba yeyote anayekuja, na sasa hapa tunamzungumzia Hafiz Wontah Konkoni, avae viatu vya Mayele, sio kucheza kama Mayele, kwa sababu Mayele atabaki kuwa Mayele, lakini kutekeleza wajibu wa kupachika mabao kama Mayele au zaidi ya Mayele, ili hatimaye Yanga itimize mipango kazi yake ambayo ni pamoja na kuwania taji la tatu mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, kulitetea tena taji la kombe la shirikisho la Azam kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia kutetea na kutoa tena ngao ya jamii kwa mara ya tatu mfululizo, lakini kubwa zaidi kuhakikisha Yanga walau inaingia hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo kwa mara ya mwisho ilifanya hivyo klabu ya Yanga mwaka 1998 ikiwa chini ya wenyekiti wa Rashid Ngozoma Matunda almarhum, marehemu kwa sasa. Na hivyo chini ya utawala sasa wa Yanga, Rais Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji, lakini CEO Mtine na viongozi wengine hususan wa kamati ya utendaji wale wakiwemo kina Gulamali, wakiwemo kina Yanga, basi waweze kupiga mafanikio zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na ili kufanikiwa hayo, Yanga hivi karibuni wamesajili nyota wengi katika kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, na akiwamo huyu waliyemtambulisha jana tu, tunazungumzia huyu Hafiz Wontah Konkoni. Wontah Konkoni ni bado kijana, more energetic, ana nishati ya kutosha, ana njaa haswa ya mafanikio, na hivyo unaweza kusema Yanga amefanya usajili sahihi kwa kijana huyu. Ni kwa vipi? Ni kwa sababu hivi sasa ana miaka 23. Ifikapo Desemba 27 ndipo atatimiza miaka 24. Kwa hiyo unaweza kaona ni aina ya mchezaji ambaye yupo katika kile kipindi tunasema prime age, umri sahihi, umri ambao mchezaji anakuwa tayari ameshapevuka na kuweza kutumikia majukumu yake katika klabu na taifa. Na habari njema zaidi, hivi karibuni Hafiz Wontah Konkoni kwa kiwango bora alichokionyesha kwenye ligi kuu ya Ghana amekuwa mchezaji wa kwanza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana na mwalimu Chris Hughton. Kwa sababu mara nyingi kama tujuavyo, taifa la Ghana linapoita wachezaji kwa ajili ya kikosi cha timu yake ya taifa, na hususan kwenye michuano ambayo si ya CHAN, yani si ile ya michuano ya mataifa ya Afrika kwa ligi za ndani, bali kujumuisha wachezaji wote, ni nadra kukuta mchezaji anayecheza soka barani Afrika kujumuishwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamebarikiwa, wamejaliwa kuwa na wachezaji nyota karibu katika kila idara waliosambaa dunia nzima, hususan katika ligi mbalimbali kubwa kule barani Ulaya. Nazungumzia ligi kuu ya England, ligi kuu ya Hispania, ligi kuu ya Ujerumani, ligi kuu ya Italia na ligi kuu ya Ufaransa. Wengi wamejaa kule, wenye ubora wa hali ya juu, na hivyo huwa ni nadra pindi timu ya taifa inapoitwa ya Ghana kuwajumuisha wachezaji wanaocheza ligi za Afrika. Hapa namaanisha kwamba waitwao mara nyingi huwa ni wale kina Andre Ayew, kina Jordan Ayew, kina Iñaki Williams anayecheza Hispania na nyota wengine mbalimbali. Na hivyo kuwapa wakati mgumu wachezaji wanaocheza ligi mbalimbali za Afrika kupata nafasi katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana kinachojumuisha wachezaji wote. Lakini yeye akaitwa hivi karibuni na kujumuishwa katika kikosi cha Ghana kilichocheza mechi ya kuwania kufuzu kwa fainali za AFCON 2023 ambayo ilikuwa ni dhidi ya Madagascar kule jijini Antananarivo kule Madagascar. Of course hakucheza katika mechi ile kutokana na sababu za kiufundi, maana Ghana ilikuwa inahitaji kushinda au walau sare tu. Sasa mechi ile iliisha kwa bila bila, barren draw, lakini yeye hakuwa miongoni mwa waliocheza, ingawa alikuwa ni miongoni mwa wachezaji walioitwa kwa mara ya kwanza kwenye timu ile, kwa sababu hapo kabla hakuwa amewahi kuitwa. Sasa mchezaji huyu ambaye mguu wake wenye nguvu ni wa kulia na hucheza vyema zaidi akiwa kama mshambuliaji kinara nambari 9, lakini pia anaweza kucheza kama mshambuliaji msaidizi, yani nyuma ya mshambuliaji kinara kwa uzuri kabisa. Sasa ndani ya Yanga chini ya mwalimu Miguel Gamondi, Mwargentina huyu, anaweza akatumika vipi? Hiko ndo ambacho tunaweza tukazungumza hapa. Kwa mfano, kama mwalimu Miguel Gamondi atakuwa anatumia ule mfumo wa 4, kwa maana walinzi wa 4, hapo ni baada ya golikipa, viungo wawili wakati hapo tunasema double pivot, lakini akawa na viungo ushambuliaji watatu na mshambuliaji kinara pale mbele. Kama mwalimu Gamondi ataamua kutumia mfumo huu ambao ulikuwa ukitumiwa sana na Yanga chini ya mwalimu Nasreddine Nabi aliondoka hivi karibuni na badala yake kuingia Miguel Gamondi, manake na akipata nafasi huyu Hafiz Wonta Konkon, manake anaweza akatumikia nafasi hii hapa mshambuliaji kinara, akiwa nyuma yake kukiwa na mtu ambaye anakuwa kama ni namba 10 katika kucheza, ni kati ya wale viungo watatu anakuwa nyuma yake, lakini pembeni huku kama unavyoona muundo wa tatu hao, lakini nyuma ni namna hii. Kwa hiyo yeye sasa kwenye kucheza kama anapata nafasi na Yanga ikaamua kutumia mfumo huu, maana yake majukumu yake yanatarajiwa kuwa walau awe anakuwa maeneo haya pindi wanaposhambulia. Na ni kwa nafasi hii ndiyo ambayo Wonta Hafiz Konkon amefanya vizuri sana katika msimu uliomalizika, kwa sababu kufunga mabao 15 katika mechi 24 alifunga akitokea zaidi maeneo haya. Urefu wake wa futi 6 inchi 1 ulikuwa unamwezesha kutumia vyema pindi wachezaji wenzake wa pembeni wanapopiga crosses, yeye ni mzuri katika kufunga kwa vichwa crosses kutoka kila upande. Lakini vile vile ana kasi. Kwa hiyo wakati mwingine huwa anaweza kupiga hizo tunaita through balls kwa kukimbia nyuma ya mabeki hawa wakati ambao wanakuwa anapambana nao na kisha kwenda kufunga kulikabili lango la wapinzani. Lakini wakati mwingine akiwa katika nafasi hii, akiwa na urefu wake huo wa futi 6 na inchi 1, akiwa na miguu mirefu, anaweza akawa anafunga ile mipira tunasema tap in. Yaani mipira inapigwa ile ambayo mashabiki huwa wanafanya pale inapopitiliza na kwenda mpaka upande mwingine au kutoka huku kwenda upande mwingine. Yeye ana miguu mirefu, anaweza hata kwa kuslide na kuisaidia timu yake kupata mabao. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani anaweza kaisaidia Yanga. Lakini pia wakati mwingine kwa nafasi hii anaweza akawa na hold mipira. Yeye anakapasiwa mpira, akakaa nayo miguuni, akitumia miguu yake mirefu na uwezo wake mkubwa wa kukaa na mpira, first touch nzuri, miguso ya kwanza ile ya mpira naye ni miongoni mwa sifa zake kiufundi. Maana yake ni kwamba atakuwa anatoa nafasi kwa wenzake sasa, kama huyu mshambuliaji atakayekuwa nyuma yake na hawa wengine kwenda kwa ajili ya kuitumia hiyo mipira ambayo yeye sasa atakuwa na release passes, anatoa pasi kwa wenzake ili waweze kutekeleza wajibu huo wa kutafuta mabao. Lakini kwa mfano katika huyu atakayekuwa nyuma yake kwenye kikosi hiki, kwa mfano awe Stephane Aziz Ki, au tuchukulie kwa mfano hapa Djigui Diarra ndo awe kipa. Nazungumza mfano kwa sababu mpangaji wa kikosi ni mwalimu mwenyewe Miguel Gamondi. Pre-season itamwambia awe kikosi chake cha kwanza anakipanga vipi kulingana na mechi atakazokabiliana nazo. Lakini kwa mfano tu ikiwa hapa Djigui Diarra, akawa hapa ni Kouassi Attohoula Yao, yule aliyemsajili hivi karibuni kutoka katika klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, lakini hapa akawa Lomalisa Mutambala, na hapa katikati akaamua mwenyewe. Hapa pagumu kidogo, kuna wachezaji wengi wenye ubora kwa nafasi hii. Nazungumzia mfano Bakari Nondo Mwamnyeto, akawa na Dickson Job, au akawa Ibra Bacca pamoja na Gift Fred, yeyote atakayepangwa hapo. Halafu hapa kwa mfano akawa Khalid Aucho Doctor na Peodoh Pacome Zouzoua. Anaweza pia akaamua kumpanga Jonas Mkude, lakini pia na Mudathir Yahya Abbas, Jonas Mkude na Salum Abubakar Shwaboy, kadri atakavyoona yeye mwalimu kupanga kikosi chake. Lakini hapa kwa mfano akawepo Kennedy Musonda ambaye yeye kimsingi huwa anaweza pia kucheza hapa hapa ambapo tunasema atakuwepo huyu Hafiz Wonta Konkon. Kennedy Musonda anaweza pia kucheza vyema sana nafasi hii kwa sababu Yanga alimsajili kutoka Power Dynamos ya Zambia katika dirisha dogo la usajili, akiwa kule ndiye kinara wa mabao akiwa na mabao 11 baada ya kucheza mechi 16 kati ya 17 ambazo timu yake ilikuwa imeshacheza. Lakini hata baada ya kuja Tanzania, ligi kuu ya Zambia imemalizika, bado Kennedy Musonda ndio top scorer namba 2 kwenye ligi kuu ya Zambia, akiwa kinara amemaliza mabao 16, yeye akiwa Tanzania huko hachezi, lakini amekuwa wa pili kwa mabao yake 11. Unaweza kuona namna gani amekuwa mzuri katika ufungaji. Lakini alipotua Yanga, hapa naeleza kidogo vizuri kwa sababu kwa nini ashangae mtu Musonda hapa nimempanga hapa katika mapendekezo yangu ya namna ambavyo mwalimu anaweza kupanga kikosi. Ni kwamba alipotua nchini alimkuta Fiston Kalala Mayele akiwa kwenye ubora sana. Ikawa ngumu kwa mwalimu Nasreddine Nabi amchezeshe zaidi nafasi hii ambayo Mayele alikuwa anakifanya vizuri. Kwa hiyo Musonda kucheza kwake mara nyingi alikuwa ama akicheza nyuma ya Fiston Kalala Mayele au akitokea pembeni kulia au kushoto. Lakini alipotokea katika nafasi hizo bado Musonda kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kwa mfano, kwenye maana yeye aliingia dirisha wakati wa dirisha dogo la usajili, akacheza mechi 8 dakika 450 na bado alifunga mabao mawili Kennedy Musonda. Kwa hiyo anaweza akaongeza mchango kwa pamoja akishirikiana na center forward Hafiz Wonta Konkon, endapo mwalimu atapanga hivi. Hili nasisitiza sana kwa sababu Musonda ana uwezo pia akapangwa hapo, alafu Hafiz akapangwa huko kwingine au asipangwe kabisa. Maamuzi yote ni ya Gamondi kwa sababu wachezaji wote hawa management Yanga imemletea wana ubora wa hali ya juu kutimiza mpango kazi wake. Lakini Kennedy huyu Musonda akicheza kutoka mara nyingi maeneo haya na huku pembeni, lakini akiweza kuingia katikati kulingana na mwenendo wa mechi kwenye kombe la shirikisho ambako Yanga imefika fainali dhidi ya USM Alger, ikafungwa kwa Mkapa 2-1, ugenini ikashinda 1-0, matokeo ya jumla akawa 2-2 na kukosa ubingwa kwa sababu tu ya kanuni ya bao la ugenini. Musonda alifunga mabao 3 na alitoa pasi saidizi 3. Kwa hiyo alishiriki mabao 6 kati ya mabao 17 ambayo Yanga waliyafunga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Hapa nimeeleza zaidi kwa sababu ya kuonyesha kwamba Musonda akicheza hapa bado atakuwa na msaada katika klabu ya Yanga kwenye mechi zake, huku mbele akiwa huyu Hafiz Konkon. Sababu Musonda akiwa hapa hapa ka Stephane Aziz Ki kama nilivyosema, halafu hapa akawepo Max Mpia Nzengeli. Manake wote hao wataifanya Yanga itishe zaidi wakati inashambulia. Kivipi? Max Mpia Nzengeli, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yeye anajulikana ni mzuri sana kwa kasi, ni mzuri sana kuingia ndani na anapopata nafasi anafunga. Msimu kabla ya msimu uliopita, maanisha msimu wa 2020-21, yeye ndo alikuwa MVP Kongo, mchezaji bora katika ligi kuu ya Kongo, akiwa amefunga mabao 7, ametoa pasi saidizi za mabao 5. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye anaweza aka match akaendana vizuri tu na safu hii niliyoipanga ya kwenye kuelekea eneo la kushambulia. Stephane Aziz Ki ambaye msimu kabla ya msimu uliopita alikuwa pia MVP, mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast. Yeye kwenye ligi kuu msimu uliomalizika ligi kuu Tanzania bara amefunga mabao 9, lakini pia ametoa pasi saidizi za mabao 4 na hivyo kuchangia mabao 13 kati ya 61 waliofunga Yanga na kutoa ubingwa kwa mara ya pili mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara. Musonda takwimu zake ndio nimekupa hizo. Lakini hapa nyuma unapozungumzia labda anakuwepo hapa Khalid Aucho Doctor. Yeye katika ligi kuu Tanzania bara amecheza mechi 22 lakini akatoa assist pasi saidizi za mabao 4. Lakini hapa kama anakuwepo Pacome Zouzoua, yeye kwenye kombe la shirikisho akiwa klabu yake ya ASEC, mechi alizocheza ni 10 zote, yani kuanzia hatua ya makundi mechi 6 mpaka nusu finali ambayo klabu yake iliishia. Akawa amecheza dakika 801, akawa amefunga goli moja, ametoa pasi saidizi za mabao 1, lakini akawa ndiye kinara wa kudribble mipira, alidribble mipira, kukokota mipira mara 25 na hivyo kuwa mzuri katika kutengeneza nafasi za kuwapasia washambuliaji ili wafunge. Yeye katika orodha ya wachezaji wote kuanzia hatua ya makundi, zile timu 16 zilizoshiriki kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali za kombe la shirikisho, Peodoh Pacome Zouzoua alikuwa namba 2 kwa kukokota mipira kwa mafanikio. Kinara alikuwa Fiston Kalala Mayele mara 27. Sasa kuwepo kwake manake wote niliowataja kucheza kwao kutakuwa hivi. Akiwepo hapo kwa mfano Wonta Konkon Hafiz, Manake Stephane Aziz Ki anaweza kaja maeneo haya kama nilivyotoka kueleza hapo awali wakati anashambulia, lakini Kennedy Musonda akawa maeneo haya kwa mfano kwa wastani, halafu huyu Maxi Mpia Nzengeli akawa maeneo haya. Maana yake watatoa nafasi sasa kwa mabeki wa pembeni. Hapa tunazungumzia kwa mfano Kouassi Attohoula Yao, kinara wa kupiga crosses katika klabu ya ASEC Mimosas kwenye mechi 10 walizocheza za kombe la shirikisho, alipiga cross 8. Anaweza akawa na nafasi sasa ya kupanda na kwenda kupiga hizo crosses ili kumpa nafasi Maxi Mpia Nzengeli aingie ndani kuja kuongeza nguvu, kumuongezea nguvu huyu Hafiz Konkoni, na hivyo kutengeneza spaces ambazo yeye atakuwa anapata nafasi ya kwenda kufunga au huyu kufunga kwa kupasiwa tena na na Hafiz Konkoni. Wakati huo Stephane Aziz Ki akiwa hapo, na huku Musonda akiwa hapo, na huku huyu Joyce Lomalisa Mutambala kwa mfano amepanda mpaka huku. Yeye katika ligi kuu Tanzania bara, Joyce Lomalisa Mutambala amecheza mechi 21, ametoa pasi saidizi za mabao 4. Na anazitoa vipi? Ni kwa mtindo wa kupanda na kupiga crosses. Sasa maana yake kutakuwa na crosses kutoka kwa Lomalisa Mutambala, crosses kutoka kwa Kouassi Attohoula Yao, huduma kutoka kwa Stephane Aziz Ki, kutoka kwa Kennedy Musonda, kutoka kwa Maxi Mpia Nzengeli. Maana yake Hafiz Wonta Konkon atakuwa na nafasi kubwa ya kutekeleza mpango wa kuipachikia mabao Yanga pindi inapobidi, kwa sababu nafasi zitakuwa nyingi. Maxi Mpia Nzengeli mzuri sana katika kuwavuruga mabeki na kwenda huko na, lakini wakati huo Kouassi Attohoula Yao akija, maana yake huyu beki wa kushoto atakuwa akivutika, yeye Maxi Mpia Nzengeli anaweza kapita humu na kumtengenezea nafasi Hafiz Wonta Konkon. Vivyo hivyo ndivyo itakavyofanyika huku, akienda Lomalisa Mutambala, huyu beki wa kulia atakuwa anamfuata, nafasi inapatikana hapa kwa Musonda kuja naye kutoa pasi au kufunga ikibidi. Kwa ufupi, watakapokuwa wanashambulia, maana yake watakuwa Yanga wakitumia mfumo huo watakuwa na wachezaji wengi katika kushambulia, wakati wao viungo wao wakiwa wamekuja pia maeneo hayo, lakini hao walinzi wakati wakiwa maeneo haya, hawa wakiwa pia wanakuja kuingia huko na kuongeza nguvu katika idadi katika kushambulia ili kujiongezea nafasi ya kufunga mabao mengi zaidi. Lakini wanapozuia kama kawaida, kila mmoja atarudi katika position yake kwa wastani. Kwa mtindo huo kwa mtindo huo yote katika kuhakikisha wanajilinda kwa idadi kubwa. Yes. Hafiz Konkoni ni mzuri pia katika kuja deep, kuja huku chini, kusaidia kuongeza idadi ya viungo ili hatimaye wakimbie mara moja na kurudi tena kwenye nafasi yake na kupata nafasi ya kufunga. Kwa hiyo kwa hesabu za makaratasi, kwa mfumo wa 4-2-3-1, Hafiz Konkoni ataisaidia Yanga kwa mtindo huu kwa sababu alisaidia klabu yake Bechem akafunga mabao 15 aliyoyasema katika mechi 24 walizocheza, na Bechem ikamaliza ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu ya Ghana kwa kutimiza pointi 54, lakini ikifunga mabao 42. Kwa hiyo yeye alifunga mabao 15 katika 42 ambayo ni wastani wa takriban asilimia 36 ya mabao yote yaliyofungwa kwenye ligi kuu amefunga yeye mwenyewe. Na mchango huu kwa klabu ya Bechem akiwamishia hivyo hivyo katika klabu ya Yanga, maana yake at least ata fill gap, ataziba mchango wa Mayele kwa klabu ya Yanga, kwa sababu yeye alifunga mabao 17 kati ya mabao 61 ya Yanga, lakini pia akatoa pasi saidizi za mabao 4. Kwa hivyo alichangia mabao 21 moja kwa moja Mayele kwa klabu yake ya Yanga katika ligi kuu. Lakini ukichukua yale mabao 17 aliyofunga utaona ni takriban mchango wa asilimia 28 kati ya mabao 61 yote walioyafunga kwenye ligi kuu. Kwa hiyo ataisaidia kwa mtindo huu endapo mwalimu ataamua kumpanga hivi. Lakini wakati mwingine anaweza pia kucheza pembeni kama nilivyosema, akafanya kama anayofanya Musonda, Musonda akaja hapa. Kwa lugha nyingine, kama Hafiz Konkoni mwenye urefu wa futi 6 inchi 1 akawa katika kiwango chake kile kile alichokionyesha nchini Ghana, ni dhahiri Yanga watakuwa wamenufaika mno kwa kumsajili. Ikumbukwe kabla Yanga kufanikiwa kumtangaza alikuwa akiwaniwa na timu mbalimbali ikiwemo Hearts of Oak ya Ghana, lakini pia zaidi klabu zenye majina makubwa za kule baraza ukanda ule wa UNAF, tunasema baraza la vyama vya soka kaskazini mwa Afrika, ambao tunahusisha klabu kutoka katika nchi za Morocco, Misri, Libya, Algeria pamoja na Tunisia. Klabu nyingi zilikuwa zikimhitaji japo hazikutajwa moja kwa moja, lakini hatimaye Yanga wameshinda vita hiyo kwa kumleta nchini. Kwa sababu hilo peke yake linaashiria kwamba Yanga kweli wamepania na kupata wachezaji sahihi wenye umri sahihi akiwa anachezea timu ya taifa ya Ghana ni big plus.
Ni addition, ni ongezeko kubwa ndani ya kikosi cha Yanga. Mwalimu Gamondi ajue mwenyewe namna ya kuwatumia wachezaji wake hawa, kwa sababu ilitarajiwa katika miaka ya nyuma mchezaji wa umri huu miaka 23 ambaye ndio ipo kwenye kiwango chake bora, sio kwamba anaelekea kustaafu. Ilizoeleka miaka ya nyuma anakwenda katika klabu hizi nilizozitaja za kaskazini mwa Afrika ambao wenyewe Kiarabu, Kiingereza wanaita UNAF, Kiarabu ndio wenyewe wanaita Ittihad Shamal Irfirqiya Liqurat Al-Kadam, UNAF. Lakini pia klabu mbalimbali za Ulaya zilikuwa zikimhitaji, na yeye ikumbukwe msimu wa 2018-19 katika ligi kuu ya Ghana akiwa katika klabu yake ya Bechem, mpaka mechi ya 12 alikuwa ameshafunga mabao 8, kuonyesha namna gani ni mtupiaji mzuri wa mabao. Ingawa ligi ilikuja kufutwa kabla ya kumalizika kwa sababu ya kashfa ile ya upangaji matokeo na rushwa katika ligi kuu ya Ghana, ilitokana na ripoti ya uchunguzi iliyokuwa imetolewa na yule mwandishi wa BBC Anas. Ni tukio maarufu sana katika msimu ule, lilifanya ligi ifutwe, na hivyo yeye baada ya hapo akaenda kucheza Cyprus, visiwa vile kule barani Ulaya, ambako alionyesha kiwango cha juu, lakini hatimaye akarejea tena kwenye klabu yake ya Bechem, na hivyo haikushangaza kuona alipoonyesha kiwango bora sana msimu uliomalizika baadhi ya klabu barani Ulaya kumhitaji. Lakini vita hii Yanga wameshinda. Wameshinda kwa sababu gani? Kwanza wana ukwasi wa kutosha, wana fedha ambazo bila shaka wametoa ofa ambayo imepiku timu nyingine. Lakini pili, walijijua Yanga nafasi ipo kwa sababu Fiston Kalala Mayele hawatakuwa naye katika msimu wa 23-24 kwa ajili ya michuano mbalimbali ya ligi kuu na mingine iliyohitaji ikiwemo ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini tatu ni kwamba anafiti kwenye mfumo wa mwalimu Miguel Gamondi, kwa sababu mwalimu Miguel Gamondi yeye anapenda timu yake imiliki zaidi mpira, ipige mpira direct, pasi za moja kwa moja, lakini pia wafikapo mita 25 kutoka kwa wapinzani basi waongeze kasi. Sifa hizo zote yeye anafiti nazo, kwa sababu uchezaji huo unahusisha mifumo kama hii ya 4-2-3-1, 4-3-3 na mingine ambayo timu inakuwa dominant, inatawala zaidi mpira. Lakini pia kingine, contractual situation, hali ya kimkataba. Bila shaka Yanga wamemalizana na Bechem, ndio maana hakukuwa na shida ya kumleta mshambuliaji huyu bora kule katika taifa la Ghana, akiwa ndo mfungaji bora namba 2 aliyetangulia akiwa na mabao 16, yeye akiwa na mabao 17, yeye akimaliza na mabao hayo 15. Changamoto kwake kubwa anayoiona ni pamoja na ifuatayo. Anatoka katika ligi kuu ya Ghana ambayo kiubora iko mbali, imeachwa mbali mno na ligi kuu Tanzania bara. Kabla ya, yani hivi sasa tunapozungumza, kwa maana ya tukiangalia hesabu za shirikisho la soka barani Afrika CAF, utaratibu wake wa ku award points, kutoa point kwenye ligi kuu mbalimbali za nchi za mashirikisho wanachama 54, Ghana ilikuwa inashika nafasi ya 27 ikiwa pamoja na Benin pamoja na Mauritania kwa ubora, kwa sababu ilikuwa na pointi moja. Lakini ligi kuu ya Tanzania bara ilikuwa nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa tu na ligi kuu ya Morocco, ligi kuu ya Misri, ligi kuu ya Algeria, ligi kuu ya Afrika Kusini, ligi kuu ya Tunisia, halafu inafuatia yenyewe ikiwa na nafasi ya 6 kwa ubora. Lakini kwa msimu wa 24-25 ambao hesabu zake zinatokana na viwango vilivyoonyeshwa katika msimu uliopita, ni kwamba Ghana haimo hata katika orodha ya ligi zinazokidhi kuwemo katika orodha ya ubora. Haimo kabisa, kwa sababu katika orodha hiyo mwisho ni mataifa tuseme ligi 26. Ligi ya Ghana haimo. Kwa hiyo anatoka katika ligi ambayo ni nyepesi kulinganisha na ligi kuu Tanzania bara ambayo ni very strong, kwa sababu kwa mujibu wa CAF ni ya 6, kwa mujibu wa shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS ni ya 5 kwa ubora barani Afrika. Inaizidi hata Afrika Kusini ligi kuu Tanzania bara, kwa sababu wao vigezo vyao IFFHS ni pamoja na namna ligi inavyotazamwa zaidi, matangazo mubashara ya ligi ya mechi zake. Sasa kupitia Azam Media ligi kuu Tanzania bara inaonyeshwa 100% mechi zake zote 240. Lakini pia affordability, gharama zile za kuona mechi zote za ligi kuu Tanzania bara, huduma inayotolewa na Azam Media ambayo ni shilingi 25,000 mwezi mzima unaona mechi zote, imesababisha ligi kuu Tanzania bara wananchi hata wa vijijini kuifuatilia, lakini pia na mataifa mengine kuifuatilia kupitia mifumo mbalimbali ya kidigitali ya Azam Media ikiwamo Azam Max kupitia simu kiganjani, laptop na mingineyo. Kwa hivyo ligi kuu ya Tanzania bara ni bora zaidi kuliko alikotoka Ghana. Hii ni changamoto kwa sababu kama alikutana na mabeki wazuri Ghana, atakaokutana na wa ligi kuu Tanzania bara ni wazuri zaidi, maana atakutana na kina Che Malone Fondoh wa Simba, atakutana na kina Pascal Wawa wa Singida Fountain Gate na wengine wengi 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 walio bora zaidi kuliko kule Ghana. Ndio. Lakini sio hilo tu.
Anakuja katika klabu ya Yanga ambayo yenyewe ndio kama Asante Kotoko na Hearts of Oak za Ghana. Yaani ndo timu zile kubwa katika taifa letu la Tanzania. Yeye alikuwa Bechem, sio kama Simba na Yanga za Ghana. Sasa anakuja Yanga ambayo pressure ni kubwa, mashabiki siku zote, management na kila mdau wa Yanga anataka kila mechi washinde. Kwa hiyo anakuja katika pressure kubwa kuhakikisha anakuwa na kiwango bora siku zote ili kukidhi matarajio ya mashabiki wa Yanga. Hiyo itakuwa changamoto kwake ambayo namna pekee ni kuimudu kwa kufanya vizuri, kwa sababu mchezaji yote mzuri lazima akumbane na changamoto za namna hii. Changamoto nyingine ni kwamba yeye hana staili ile ya Mayele ya kimbia kimbia kushoto kulia na kujitafutia nafasi. Ikumbukwe Mayele katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara iliyomalizika, tuseme na msimu wote kwa michuano mingine waliocheza, Mayele alikuwa hapati huduma ya kutosha sana kutoka pembeni. Wakati mwingine akawa analazimika anakuja chini kuchukua mipira aipiganie, pembeni anakwenda, kulia anakwenda, na kuwapikia, kuwatengenezea nafasi wenzake au kufunga mwenyewe. In short, Mayele alikuwa anatumia msuli sana kufunga, anatumia kazi ya ziada. Kwa sababu gani? Baadhi ya wenzake walikuwa wakicheza nao walikuwa hawatoi huduma kwa usahihi kwake kutokea pembeni. Kwa mfano, Bernard Morrison ambaye Yanga wamemaliza naye, yeye katika Ligi Kuu Tanzania Bara alicheza dakika 605, 605 tu kati ya dakika 2700 ambazo mchezaji anapaswa kucheza katika mechi 30 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Alicheza mechi 15 ambazo hata hizo alitarajiwa acheze dakika 1350, akicheza dakika 605, akafunga mabao 5, katoa pasi saidizi za mabao 4 tu kwa ligi nzima. Unaona kabisa kwamba hapo waathirika wa huduma dhaifu, huduma duni kutoka kwa Morrison ni pamoja na Mayele. Yes, kwa sababu pasi saidizi za mabao 4 tu. Lakini huku kulia wakati mwingine alikuwa anacheza Tuisila Kisinda. Kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara alicheza mechi 21 Tuisila Kisinda. Lakini alifunga goli moja, alitoa pasi saidizi ya bao moja tu. Kwa hiyo unaona namna gani huduma yake hiyo iliathiri kiwango, ilimuathiri Mayele na hivyo kulazimika awe anakuja mwenyewe pembeni kutafuta hiyo mipira. Hata kwenye kombe la shirikisho. Tuisila Kisinda kwa mfano alicheza mechi 11 kati ya 12 walizocheza Yanga kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali. Lakini katika michezo 11 alicheza dakika 515 akapiga krosi 10 Tuisila Kisinda akitokea upande wa pembeni. Katika krosi 10 zilizofika ni 2 tu, nyingine 8 zote buu. Kwa hiyo unaona ni kwa nini Mayele alikuwa anafanya kazi ya ziada msuli kutafuta mipira ili apate nafasi ya kufunga. Kama vile katika mechi ya pili ile waliocheza dhidi ya Marumo Gallants, alishuka akachukua mpira na kasi kubwa mno akakimbia na mwishowe kumlisha Musonda ambaye alifunga bao wakati wakishinda 2-1 kule Afrika Kusini walipocheza dhidi ya Marumo Gallants kwenye uwanja wa Royal Bafokeng. Sasa kama yeye naye Hafiz Wonta Konkon itamkuta hali ya kwamba akakosa huduma, kwa mfano kutoka kwa kina Skudu Mahrasa Makudubela, kutoka kwa watakaotoka pembeni labda Faridi Musa, kutoka kwa labda Jezu Moloko, labda nasema kwa sababu Moloko ni mzuri katika kupiga crosses. Kwenye kombe la shirikisho ndo alikuwa kinara, alipiga cross 8. Maana yake yeye naye atapotea kwa sababu atalazimika acheze kama Mayele, na yeye uwezo wa kucheza kama Mayele hana. Yeye ni mfungaji mzuri na ana sifa zile zilizozitaja nzuri sana, lakini hii ya kwenda huku kwenda huku kurudi nyuma kwenda na mpira mbio karudi huku, Mayele alikuwa zaidi. Labda yeye Hafiz Wonta Konkon naye aje kuonyesha hapa kwamba anaweza kufanya kama Mayele, lakini kule alikotoka alikuwa achezi kwa staili hiyo. Anapigiwa mipira, anaitumia vyema, ana drop deep vizuri kuongeza idadi ya viungo, anarudi, anapigiwa through balls, anafunga. Na Yanga matarajio ni kwamba watanufaika zaidi kwa sababu wapigaji hiyo mipira mpenyezo, yupo Pacome Zouzoua, yupo Khalid Aucho Doctor pia anaweza kufanya kazi hiyo. Jonas Mkude, wow, yeye huyo ndo mzuri zaidi, ndo sifa kuu alionayo katika kupiga mipira hiyo ya kupenya, ya kuruka safu za ulinzi za timu pinzani na kwenda kumfikia mfungaji. Lakini wapo kina Skudu Makudubela, wao wanaweza karahisisha kazi kwa dribbling skills zao, kupiga chenga na kumrahisishia kazi yeye ili aje afunge. Kwa hiyo changamoto ni hiyo kwamba akikosa huduma maana yake atapotea, kwa sababu atalazimika acheze kama Mayele, na hiyo ya Mayele sasa tusubiri tu kama kweli ataweza kucheza kama Mayele. Lakini changamoto nyingine kuzoeana tu na mifumo ya Mwalimu Gamondi katika kucheza, hilo ambalo naamini kupitia pre-seasons hii inayoendelea, yani maandalizi ya msimu ujao, anaweza kalishughulikia. La mwisho ni swala la lugha, aweze kumudu mawasiliano, kwa sababu lugha zaidi inayotumika hapa nchini ni Kiswahili, japo Kiingereza pia kipo, haitamsumbua sana kwa sababu Kiingereza anachotumia na huku pia wanatumia. Kingine kwa mashabiki wa Yanga labda kukidhi mahitaji yao, Kuwaondolea hofu kwamba mimi natoka Ghana lakini ni mtulivu na nidhamu kuhakikisha naifikisha Yanga kule sana, lakini alikuwa anahusishwa na matukio mengi ya nje ya uwanja. Lakini Augustine Okrah aliyetua kutoka klabu hiyo alikotoka yeye Hafiz Wontah Konkoni, akatua Simba, alianza vizuri sana, bonge la mchezaji, lakini baadaye alikuja kupotea katika mazingira ambayo tofauti na vile ambavyo mashabiki wa Simba na wadau walitarajia, huku ikihusishwa na matukio ambayo hahusiani sana sana na pale uwanjani, lakini injuries pia. Kwa Mungu amsaidie awe injury free, yani asiwe na majeraha, ili atimize ndoto zake yeye binafsi, lakini na klabu yake ya Yanga katika kufanya vizuri kwenye michuano itakayoikabili. Hivyo ndio ninavyoweza kusema ni kwamba ana mazuri mengi, changamoto chache. Kilichobaki ni kumuona uwanjani kwamba je, atafanya kile kinachotarajiwa? Atafanya kile kilichomfanya awe mchezaji wa kwanza kuitwa timu ya taifa ya Ghana iliyojaa nyota kibao kutoka Ulaya na kumshawishi mwalimu Chris Hughton kumuita? Atafanya kile kilichomwezesha kuwa mfungaji bora namba 2 katika ligi kuu ya Ghana? Je, atafanya kile kilichosababisha atakiwe na klabu nyingi barani, baadhi zikitoka barani Ulaya na nyingine kutoka kaskazini mwa Afrika na pia ndani ya taifa la Ghana, lakini Yanga ndo akashinda vita hiyo? Ni swala kusubiri, lakini kwenye makaratasi huyu ni mchezaji mzuri sana ambaye atawasaulisha Yanga kasi ya upachikaji mabao ya Mayele, na yeye akifanya kwa kiwango chake kile kile anaweza akafikia idadi ile au hata zaidi. Hilo ndio naloweza kusema. Asante sana.